Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa leo tupo siku ya tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana kuhusiana na moja ya jambo muhimu sana ambalo Muislamu anatakiwa asiliache kulifanya hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man kama Ramadhan, yule atakayesimama, kwa maana kusimama kuswali katika mwezi wa Ramadhani, imanan, akiwa na imani, wahtisaban, na matarajio ya kwamba mimi nafanya hili na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayenilipa, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya lengo kubwa la kila mtu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutaka kusamehewa madhambi yake. Ndiyo maana hata sisi tumegeuka tunauita mwezi wa toba. Sasa hii toba si mvua kwamba itanyesha kila mtu ataroa, bali toba itategemea na matendo yako utakayoyafanya. Wala toba haiwezi kupatikana kwa sababu tu wewe umeacha kula ukakaa na njaa. Toba itategemea na vitendo gani utakavyovifanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika moja ya jambo tulilohimizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni visimamo vya ibada ya swala, na wanawachuoni wakasema kwamba ni swala za usiku. Sasa mimi na wewe tujiulize kama kweli tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na matarajio yetu ni kusamehewa dhambi zetu, kutoka Ramadhani imeanza mpaka leo, ni tarawehe ngapi umeziswali? Ni kiamu leili kiasi gani umeswali? Tahajjudi ngapi umeswali? Umeinuka mara ngapi usiku ukaswali? Au unakesha na kucheza karata na keram na ukalala mchana kutwa, kisha ukitarajia kwa kuyafanya hayo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako? Hapana. Tuisikilize hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makini. Man kama Ramadhani, atakayesimama kwa ajili ya kufanya ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani na matarajio ya kupata malipo kutoka kwa Allah, yani atakayesimama kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi zake zilizotangulia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusimamisha visimamo vya usiku na mchana wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.